Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma kujenga madarasa ili wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la saba wasikose masomo ya kidato cha kwanza mwaka huu. Ametoa agizo hilo leo mkoani Ruvuma ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake ya kikazi ya siku 4 kama anavyotueleza Mawazo Mwaijengo.
Waziri Mkuu amewasili leo mkoani Ruvuma na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa serikali katika uwanja wa ndege Songea. Waziri Mkuu amesomewa taarifa ya hali ya miradi ya maendeleo na uchumi katika mkoa wa Ruvuma. Sehemu ya taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amemwambia Waziri Mkuu kuwa mkoa umezalisha mazao ya biashara tani 183,856.
Napenda kuendelea kuishukuru serikali yetu ya awamu ya tano kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 6.063 kwa ajili ya ununuzi wa mahindi ya wakulima kupitia Wakala wa Hifadhi ya Chakula NFRA, ambapo katika mwaka wa fedha mwaka 2018/19 mkoa umepangiwa kununua tani 13,000.
Licha ya mengi aliyoyazungumza Waziri Mkuu alipokuwa akiwasili katika uwanja wa ndege hapa Songea, lakini kubwa amezitaka halmashauri kuhakikisha zinajikita kujenga vyumba vya madarasa kuepusha usumbufu kwa wanafunzi waliofaulu darasa la saba.
Kuhakikisha kuwa vijana wetu waliomaliza darasa saba wote katika kila halmashauri wanakwenda kuanza kidato cha kwanza. Hiyo ni commitment, na halmashauri ziwe bize kujenga vyumba vya madarasa ili wanafunzi wote waliofaulu na wanatakiwa kwenda sekondari waweze kwenda.
Azam News imezungumza na wananchi wa mkoa wa Ruvuma ili kujua changamoto zao na faida yao kwa ujio wa Waziri Mkuu mkoani hapa.
Aangalie swala la mbolea. Mbolea iko juu kuliko mazao yetu. Pili, soko la mahindi. Sisi soko la mahindi hapa Songea mjini, wananchi wa mkoa wa Ruvuma tuna shida sana soko la mahindi.
Tangu gridi ya taifa imefika hapa Songea, kwa kweli tunaona ni faida, kuna faida kubwa kwa sababu kuna viwanda vidogo vidogo tumeanza kufurahia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba umeme unakatika katika sana, yaani unachukua muda mrefu, wakati mwingine unakatika, shughuli hazifanyiki.